Somo langu linasema
The title of my message is
ukili wa Roho Mtakatifu katika mavuno.
Confessions of the Holy Spirit concerning.
Elewa ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa mavuno.
One thing to understand is that the Holy Spirit is the Lord of harvests.
Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa mavuno.
Holy Spirit is the Lord of harvests.
Na kwa sababu ndiye Bwana wa mavuno, anapotangaza mavuno lazima uelewe ukili wake kuhusu mavuno ili uweze kuwa nayo mavuno.
And because he's our Lord of harvests, when he declares the harvest,
Haleluya.
you must know about the harvest for you to say that.
Usipoelewa namna ambavyo anatenda kazi
If you don't understand how he operates
katika majira haya, unaweza ukajikuta kuna vitu unapoteza.
in these seasons, you might find yourself there are things that you're losing.
Haleluya. Kwa ni muhimu sana kuelewa ukili wa Roho Mtakatifu katika kipindi hiki cha mavuno.
So is you must know the acknowledgement of the Holy Spirit concerning the harvest season.
Haleluya.
Hallelujah.
Au ndani ya kipindi cha mavuno.
Or in this season of harvest.
Hapo iko sawa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inapozungumza kwa habari ya neno ukili, inakuwa na maana kitu gani?
What do I mean when I talk about
Ukili ni kusema
declaration?
au kutangaza wazi jambo unaloliamini
Is to say or to declare openly the word that you believe
na kulikubali kuwa ni kweli na hakika.
and to accept that it is true and it's absolute.
Narudia tena, ukili ni kusema au kutangaza, ni kusema au kutangaza wazi jambo unaloliamini na kulikubali kuwa ni kweli na hakika.
I repeat again. Declaration is to say or to declare. Is to say or to declare openly the thing that you believe in and to accept that it is true and absolute.
Ni kusema au kutangaza kwa wazi kabisa jambo unaloliamini na kulikubali ya kwamba ni kweli na ni hakika kabisa.
Is to say or to declare it openly the thing that you believe in and accept that it is true and absolute completely.
Huo ndo ukiri.
That is declaration.
Huwezi ukakiri au katangaza kile ambacho hauna uhakika nacho.
You cannot declare or declare the thing that you're not sure of.
Japo ni kweli kabisa wako wanatangaza vitu ambavyo hawana uhakika navyo, wanavitangaza.
Even though it is true, there are people who are declaring the things that are not sure of. They declare them.
Na unapotangaza kitu ambacho huna uhakika nacho, kinaweza kisitokee kwenye maisha yako.
But when you declare the thing that you're not sure of, it might not happen into your life.
Haleluya. Lakini hiki ambacho Bwana anataka, ukili anaozungumzia ni ile hali ya kusema na wewe kutangaza kwa wazi jambo ambalo unakuwa unaliamini
But this thing that the Lord wants, the declaration that he's talking about, is the situation of you to declare openly the thing that you believe in
na kulikubali kuwa ili jambo lina ukweli ndani yake, lakini pia ni hakika.
and accept that this thing has some truthness in it and it is also absolute.
Ukili wa Roho Mtakatifu ni tamko au tangazo lenye uhakika wa kiungu.
The declaration of the Holy Spirit is a declaration on an announcement that is absolute.
Ukili wa Roho Mtakatifu ni tangazo au ni tamko
The declaration of the Holy Spirit is an announcement or a declaration
lenye uhakika wa kiungu
that has absoluteness of godly, that the Holy Spirit
ambalo Roho Mtakatifu hulisema ndani ya mtu.
speaks into a person.
Ni tangazo au tamko la kiroho.
It is an announcement of that is spiritual.
Linatamkwa kwa jinsi ya mwili, lakini ni tamko la kiroho.
It is declared in the flesh, but it's a spiritual declaration.
Haleluya. Ni tamko la kiroho, lakini tamko hili limebeba uhakika.
It's a spiritual declaration. But this declaration carries absoluteness
Limebeba uhakika.
or assurance, carries assurance.
Na uhakika huu ni wa kiungu
And this assurance is godly assurance
kwa ajili ya mtu fulani.
for someone.
Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya ukili wa Roho Mtakatifu, tunakuwa tunaongelea tamko, sema tamko au tangazo la Roho Mtakatifu analolitangaza ndani ya mtu kwa ajili ya maisha ya mtu.
So when we talk about concerning the declaration of the Holy Spirit, we are talking about or announcement of the Holy Spirit that is announcing in a person concerning a life of someone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Isaya 61 ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Isaiah 61:1.
Isaya 61 mstari wa kwanza
Ndio.
anasema, Roho ya Bwana juu yangu,
Anasemaje? Roho ya Bwana i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Bwana amenitia mafuta, ameniweka rasmi, amenitangaza, amenihakikishia,
He has assured me.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kutangaza mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Kwamba Roho Mtakatifu ameweka ukili, ameweka neno lenye uhakika ndani yake.
That the Holy Spirit has put a word of assurance in him.
Amen. Na ili neno analolitamka kwamba amenipaka mafuta ni wafungue, maana yake anapochukua hatua ya kufungua, maana yake ametendea kazi ukili wa Roho Mtakatifu.
And this word, when he says he has anointed me to deliver, it means when he takes the steps to deliver, it means he has worked upon the declaration of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ametendea kazi ukili wa nani?
He has worked on the declaration of the Holy Spirit.
Wa Roho Mtakatifu. Ukili wa Roho Mtakatifu umebeba mawazo ya Mungu kwa ajili ya maisha ya mtu.
The declaration of the Holy Spirit carries the thoughts of God concerning the life of someone.
Ukili wa Roho Mtakatifu umebeba mawazo ya Mungu kwa ajili ya changamoto unayoipitia, kwa ajili ya hali unayoipitia.
The declaration of the Holy Spirit carries the thoughts of God concerning the challenge that you're passing through, concerning the situation you're passing through.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana ukili wake anaouzungumza, ana kitu anachokitamka kwenye kila hatua ambayo mtu anaipitia.
So Holy Spirit has his own declaration that he's talking about. There is something that is declaring in every step or anything that someone is passing through.
Ana jambo ambalo yeye analisema moyoni na anataka mtu aseme hicho.
He has something that is talking about in his heart. And he wants someone to speak that.
Anataka mtu yeyote ambaye amezaliwa mara ya pili, na maanisha aliyeokoka.
He wants anyone that is born again, meaning that he's saved.
Kwani kuna mtu hapa hajazaliwa mara ya pili?
Or is there anyone who has not been born again here?
Au wanaojua maana ya kuzaliwa mara ya pili, nyosha mkono.
Those who know what it means to be born again, please raise your hand.
Nyosha tu, usiogope, na kama hujui usinyooshe. Amen.
Raise your hand, and if you don't know, do not raise.
Nilisema siku moja kuna watu wa waongo mpaka madhabahuni.
I said one day there are liars even in the altar.
Kama hujui usinyooshe, sio dhambi. Haleluya.
If you don't know, do not raise your hand.
Wala hakuna atakaye kushtaki.
It's not a sin, and no one is going to take you to court.
Okay, sawa, shusheni. Ambao hawajui maana ya kuzaliwa mara ya pili, nyosha mkono.
Those who do not know the meaning of to be born again, raise your hand.
Barikiwe na Bwana Yesu.
Be blessed by Lord Jesus.
Manake kwa lugha nyingine, kama hajui manake hajazaliwa mara ya ngapi?
In other words, if they do not know, it means they've not been born again.
Mungu akubariki. Bwana atafanya jambo na wewe leo. Haleluya.
God will do something to you today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa sababu hiki ninachokizungumza, usipozaliwa mara ya pili
Because what I'm talking about, if you're not born again,
kinaweza kisitokee kwenye maisha yako.
that God will do.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo ukili wa Roho Mtakatifu ni tamko lililobeba mawazo ya Mungu kwa ajili ya watu wake.
So the declaration of the Holy Spirit is a declaration that carries the thoughts of God concerning his people.
Amen. Sasa lile tamko analisema Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye anayeyajua mawazo ya nani?
So that declaration, the Holy Spirit is the one saying, because he's the one who knows the thoughts of,
Ndiye anayeyajua mawazo ya Mungu.
because he's the one who knows the thoughts of God.
Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili, sio ya tano. Soma ya sura ya pili mstari ule wa 9.
1 Corinthians 2, verse 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Ndio.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona
Lakini kama ilivyoandikwa, yale mambo ambayo jicho halikuyaona.
wala sikio halikuyasikia.
Anazungumzia jicho hili la kwangu na la kwako la kimwili, na wala sikio halikuyasikia, sikio la kawaida hilo.
It's talking about the flesh, and ear.
Haleluya. Maana yake kuna mambo ambayo jicho la kawaida ili haliwezi kuyaona.
It means there are things that the eyes of the flesh cannot see.
Kuna mtu anielewa vizuri?
Amen.
Na kuna mambo ambayo sikio la kawaida haliwezi kuyasikia.
And there are things that the flesh of the ear cannot hear.
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Na hayo mambo ni vigumu sana kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Ndio maana kuzaliwa mara ya pili ni kuingia kwenye hatua ya kuuvua ubinadamu.
That's why to be born again is to enter and to remove that flesh.
Sema haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is there no understanding me?
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is there no understanding me?
Ni ile hali ya kuruhusu binadamu ufe ili niweze kuyaona haya ambayo hayawezi kuingia moyoni.
The situation to allow the humanity to die for you to see the things that cannot enter into the heart.
Si kama kuna mtu naongea naye hapa.
Is there no understanding me?
Eh?
Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Lakini haya ni mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya watu wanaompenda.
These are things that God has prepared for the people who love him.
Haleluya. Na wanaompenda ni watu gani?
And who are those who love him?
Kwenye Yohana 15:14 kasema wanaompenda ni wale wanaozishika amri.
In John 15:14 it says, the one who loves him are the one who obeys his commandments.
Sema amri zake.
Say his commandments.
Hao ndio wanaompenda. Kwa hiyo amewaandalia mambo ambayo jicho haliwezi likayaona wala sikio haliwezi likasikia.
Those are the one who loves him. So he has prepared the things that the eye cannot see, or the ear cannot hear.
Haya ni mambo ambayo ameandaa kwa ajili ya watu wanaompenda.
These are the things that are prepared for the people who love him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 10. Lakini Mungu amefufuliwa sisi kwa Roho.
Rudia kusoma vizuri.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake. Haleluya. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
God has revealed to us through his Spirit.
That's why ninayajua mambo unayotakiwa uyapate sio kwa namna ya mwili, ni kwa namna ya Roho.
No maana, no, the thing that you're supposed to get, not by of the flesh, but of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini yule Roho anatufunulia sisi yale mambo ambayo jicho halikuyaona, yale mambo unayoyatarajia.
Because the Spirit reveals to us the things that the eyes cannot see, the things that you expect.
Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanyeje, yasiyoonekana.
Faith is have assurance of the things to come, concerning the things that cannot be seen.
Manake hayaonekani kwa macho ya kawaida, hayaonekani kwa namna ya kawaida, ila yapo.
They cannot be seen on the flesh. They cannot be seen on the flesh. But they exist.
Haleluya. Kuna mambo jicho haliyaoni lakini yapo.
There are things the eyes cannot see, but they exist.
Kuna mambo sikio lako halijayasikia, ila haina maana kwamba hayapo.
There are things the ear cannot hear, but it does not mean that they're not there.
Yapo kwenye ulimwengu wa roho.
They are there in the spiritual realm.
Sasa tunayaonaje na tunayajuaje?
So how do we see and how do we know them?
Yuko Roho anayetufunulia.
There is a spirit that reveals them.
Huyu Roho anatufunulia yale mambo ambayo macho yako ya kawaida hayakuyaona wala masikio yako hayakuyasikia.
That spirit reveals the things that your normal eyes did not see, or your ears did not hear.
Ni mambo yaliyo kwenye ulimwengu wa roho, mambo ambayo Bwana ameyaweka tayari kwa ajili ya maisha ya mtu, mtu ambaye anakubali kuona kwa roho au anakubali kuishi kwenye huu ukiri ninaozungumza leo.
These are the things that in the spiritual realm. The things that already concerning someone's life. There's someone who to see in the spirit or to live in that declaration that I'm talking about today.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Nataka unifuatilie vizuri.
I want you to follow up on me very careful.
Sauti yangu kidogo iko sawa, ile itafunguka mbele ya safari. Haleluya.
My voice is not right, but say amen.
Sema amina. Wengine walikuwa wanaona iko sawa tu. Amen.
Others just thought it's normal.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Endelea kusoma.
Continue reading.
Maana Roho huchunguza yote,
Maana Roho huchunguza mambo.
hata mafumbo.
Sema Roho huchunguza mambo yote
Roho huchunguza mambo yote.
Say Spirit searches all things that continues into my life.
yanayoendelea kwenye maisha yangu. Sema Roho huchunguza mambo yote.
Say Spirit searches of all things. Jesus help us.
Haleluya.
Hallelujah.